Tulisema kama ni mtoto wa mjini, born town, ziko dhambi za watu wa wapi? Na kama wewe ni wa ushago, ziko dhambi za watu wa ushago. Unasema mchungaji, si shetani ni yule yule? Ndio, lakini utendaji kazi wake anaenda sawa na kichwa chako. Ukiwa na upeo mkubwa, anakuletea dhambi za upeo mkubwa. Ukiwa na upeo mdogo, yani uelewa, understanding yako ni ndogo, anakuletea na wewe tu dhambi twako sawa sawa na uelewa wako. Kwa nikasema nimelileta hili somo kwa sababu najua unatamani kutoboa, lakini kuna vitu vinaweza vikakuchelewesha usitoboe, kwa sababu unaposhindwa kuishi maisha matakatifu. Wakati mwingine Mungu anajiuliza, hivi huyu mtu nikimbariki itakuwaje? Kama sasa hivi anapambana na hali yake, lakini bado anaendelea na ukora na uwizi na utapeli, hivi akipewa pesa nyingi si atasumbua watu? Ndio maana nilikuwa nawaambia watu mahali fulani, kuna watu tuko nao kanisani kwa sababu wanapambana na hali yao. Siku wakifanikiwa hatutawaona. Hata Kiingereza kitabadilika. Wataanza kuongea Kiingereza cha mashairi, cha vina. I'm so busy nowadays. Maana mambo yamemnyokea, anashinda Dubai, anashinda China, anashinda si wapi, mambo yamemnyokea. I'm so busy nowadays. Anamwambia pastor, kama kuna michango mniambie, kama kuna nini mniambie. Aliyekwambia tunataka pesa zako peke yake nini? Tunakutaka na wewe physically uwepo, sio unatuma pesa kanisani alafu wewe uonekani, mambo yamekunyokea. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huenda vikachelewesha kutoboa kwako. Yaani kuna watu mpaka leo wangekuwa walishatoboa, lakini kuna vitabia vimekaa ndani yao ndio vimeondoa uwepo wa Mungu na baraka zake. Mungu anashindwa kukubariki kwa sababu kuna tutabia fulani unatuendekeza, na inawezekana ulitubariki kwamba hutu nafikiri sio shida sana. Leo nimekuja kukuambia, mtu mmoja mitandaoni ameniambia, yani mchungaji, unatuongezea dhambi ambazo tulikuwa hatuzijui. Amesema yani unatuongezea mizigo mchungaji. Yani ya nini yote hayo mchungaji? Unatuongezea mizigo. Nikasema no, mimi nataka nikwambie virus wadogo wadogo ambao wanatafuna maisha yako. Ukisoma Biblia inasema nikamatieni mbweha wadogo wadogo waharibuo mizabibu. Kwa mizabibu yako mingi, baraka zako nyingi zimeharibiwa na utu tuvitu tudogo tudogo ambacho mimi nataka nikuchambulie, nikuwekee wazi. Kama utabadilika sawa, ukiendelea na hayo maisha usitegemee kutoboa. Kama unataka kutoboa kupitia baraka za Mungu, huwezi kutoboa kama maisha yako hayaja change. Kama hujaacha huto tutabia tudogo tudogo ambacho wewe unatuona ni twa kawaida, lakini ni tubaya kwa sababu tunaumiza watu wengine. Unakumbuka mistari tuliyosoma? Waraka wa kwanza mlango wa ngapi? Wa 3. Mstari tumekalia hasa hasa ule mstari wa 4 unaosema kila atendaye dhambi afanya nini? Uasi. Kwa kuwa dhambi ni uasi. Hasa ndio tulikuwa sasa tunaichambua falsafa yake. Unajua huu mstari mara nyingi nahubirigi siku 8. Naanza na falsafa, na nafuata na madhara, nafuata na laana ya dhambi, mpaka tuje tumalize huu mstari siku 8, tunakuwa bado kuna vipengele havijaisha. Unajua mimi ni kati ya wahubiri ambao natamani kamstari unakatafuna mpaka kanatafunika.
Mfano sasa huu mstari, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Hata utakapokwenda kuhubiri mahali popote, utauhubiri bila shida yoyote. Kwa sababu na wewe utakapoenda mahali watu wakasema tusalimie kwa neno, usiseme oh, nilikuja kusalimia msiba, oh, kuna mgonjwa. Hawajakuuliza kilichokuleta, wanasema tusalimie kwa neno. Na wewe pale ukawe Mgogo part 2. Na wewe waambie leo nataka niwaambie falsafa ya dhambi. Na usiseme Mgogo kasema, na wewe uwe Mgogo part 2. Alafu Mungu alivyo mwaminifu atakuongezea karoti, hoho, nyanya, vitunguu saumu nini. Unakuta kasomo kamekuwa katamu paka mnamaliza. Pastor nakwambia tunakuandalia semina ya wiki. Ndio shughuli inaanzia hapo. Wale mnaofuatia mtandaoni, mnakumbuka nilishuhudia ushuhuda wangu siku ya kwanza kuhubiri. Wangapi mmewahi kusikia? Unakumbuka eh? Unajua mimi niliwaambia mimi kipawa changu ikikuwa kupika. Nilikuwa mpishi. Nasonga ugali mpaka nasongea yale ile miko ile mikubwa kama makasia. Songa ugali kweli kweli. Siku hiyo niko jikoni, wananiambia utahubiri leo. Eh? Unajua hujapangwa kuhubiri, Biblia ina mistari mingi sana. Lakini wakikushitua, hii Biblia mnaiona hii? Ashuhudie hapa wakati tunaandaa mhubiri kesho. Kwa hiyo tumwambie utahubiri leo. Wanaenda kunileta huko, mimi nanuka vitunguu, nyanya, moshi. Alafu nilijiandaa nguo za kupikia. Kwa hiyo niko na kashati na kasuruali. Alafu wananiambia unaenda kuhubiri. Nikatamani kutoroka. Wakaniambia tumekupa dakika 15 ujiandae. Dakika 15. Dakika 15 zinaisha, sijapata mstari. Nikakuta koko wamekuja kunichukua, twende. Nafika pale mkutanoni, MC Master of Ceremony anahamasisha, mtumishi wa Bwana anakuja. Hey! Mwenzake sina hata mstari. Wanasema baada ya kwaya hii, maana zamani praise hawakuwepo. Kwa hiyo ilikuwa kwaya zinaimba. Baada ya kwaya mtumishi wa Bwana anakuja kutuletea neno. Na ile kwaya na yenyewe utafikiri imetumwa, ina beti mbili tu. Kwa hiyo wakaimba tu beti mbili, mambo yakaya yameisha. Hai. Halafu wananikaribisha. Sijapata kifungu wala neno. Nilifungua tu Biblia namna hii. Nikasema utakapofunguka ndo hapo hapo. Mimi siwezi kuwa nateseka hivi hivi. Nikafungua pa Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 6 anasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake ni Yohana. Nikasema huyu huyu atasema leo. Huyu huyu atasema leo. Huyu huyu palitokea mtu. Nikasimama, palitokea mtu. Oh, hallelujah. Palitokea mtu. We, mkutano wamechangamka kule, wanasema amen. Na mimi nasema palitokea. Hey, nikaona hapa sasa palitokea, wamechoka. Nikasema ngoja niingie kwenye application. Nikawauliza, wewe umetokea wapi? Huyu alitokea kwa Bwana. Wewe umetokea wapi? Wako wengine wametoka kilabuni, wengine kwenye uzinzi, wengine kwenye uganga. Yaani mkutano unasema sema baba. Unajua wakati mwingine Mungu anaamua kukutetea. Anakufunika. Ndio maana nawaambiaga watu usiogope kusimama kuhubiri. Mungu atakupa maneno mawili matatu, utatoboa. Ilikuwa shida. Nilipotoa mwaliko, karibu robo tatu ya uwanja wanapita mbele kuokoka. Kuongoza sala ya toba sijui. Wale wazee wakasema hiyo tutakusaidia. Wakaniambia kwa injili hii utaendelea kesho. Nakwambia ilikuwa tabu. Wewe unashangilia kwa vile hatujakupanga wewe. Waliposema kesho naendelea, nikatamani nitoroke usiku. Namtia moyo mtu mmoja hapa.
Namtia moyo mtu mmoja anayekataa kuhubiri. Namtia moyo mtu mmoja hapa anayesema hawezi. Ndio maana nakupa ushuhuda huu. Amen. Unaweza. Ondoa hofu na mashaka. Nikatamani kutoroka usiku. Nilipofika mlangoni nilipigwa kitu kama radi. Mnafahamu radi? Nilipigwa kama radi hivi, unaenda wapi? Nikasema yani ili la kuhubiri leo nimetafuta, Mungu amenionea huruma tu. Alafu tena nikasikia kama sauti inaniambia huyu aliyekupa ya leo ndiye atakayekupa ya kesho. Kwa hiyo nikahubiri na tena nikahubiri, ndio mialiko ikaanza. Kwa hiyo sikiliza haya mahubiri tunayoyasema, siku moja yatakutoa. Siku moja ukikamatika utatoka nayo. Amen. Kwa hiyo tumesoma huo mstari, kila tendaye dhambi afanya uasi. Na nilikwambia dhambi inamfuata mtu kulingana na maisha yake. Na nimekwambia tunasema masomo haya ili kama kuna vidhambi vinakuchelewesha, vinakuchelewesha kutoboa, vinakuchelewesha kusonga mbele, vinachelewesha muujiza wako, nimeona niviweke wazi ili uishi maisha matakatifu, ili Bwana aachilie neema yake, Bwana aachilie baraka yake. Wakati mwingine umekuwa na complain kwamba mbona sizioni baraka, lakini huzioni baraka kwa sababu kuna vitu navifanya ambavyo kwa kweli vinamuudhi Mungu. Mungu anachukia, Mungu hapendi. Yaani dhambi unazozifanya zimezuia baraka zako. Na kwa sababu ni vidhambi vidogo vidogo, huoni, unazidi kucomplain. Hasa jana tulichambua dhambi za watu mbalimbali. Mnakumbuka? Tulichambua dhambi za mafundi wanaoshona nguo. Tulisema dhambi yao iko wapi? Kwenye vitambaa. Kwa hiyo wanachakachua vitambaa vya watu, wanaiba, wanawashonea tunguo mpaka wanashindwa kukohoa. Halafu huko hapa unasema baba nibariki, baba nibariki. Baba anasema nakubarikije na vitambaa vya watu? Shona kwa uaminifu, Mungu akufungulie milango na Mungu akubariki. Amen. Tulisema dhambi ya wamama wanaopika chakula na kuuza iko kwenye viporo. Wanawauzia watu vyakula vimechacha. Tulisema dhambi ya mkusanya sadaka kanisani iko kwenye makapu ya sadaka. Akiziona 1000 zinafanyaje? Zinamwimbia kawimbo, ni bebe. Kwa hiyo dhambi inamfuata pale pale kwenye kapu. Amen. Leo nataka tuchambue makundi mengine kwa sababu kesho tunaingia hatua ya pili. Dhambi ya watu wengine ambayo imewakosesha baraka kwa Mungu kwa sababu ya kutokuwa waaminifu. Dhambi ya fundi nyumba iko kwenye simenti, iko kwenye mbao, iko kwenye misumari. Yaani mtu amekupa kazi, mmekubaliana, mna pesa, alafu unaenda unamuibia mabati, unaenda unamuibia. Umewahi kuziona nyumba nyingi za mafundi? Nyumba nyingi za mafundi zimekaa mkao, utafikiri nyumba ya kuzimu hivi. Kwa sababu gani? Huku aliiba bati ya futi 10, hapa ameiba ya futi 6, hapa unakuta bati limekaa zigizaga, nondo, nini. Unajua kuna watu hata hawana hamu na nyumba zao kwa sababu kila kitu anachokiangalia kinamzomea. Akiangalia madirisha yanasema sisi chuma ulituiba. Akiangalia mabati, sisi mabati ulituiba. Akiangalia mlango, mbao ulibeba kwa fulani. Unajua dhambi inaongea. Dhambi ni kitu kilicho hai. Dhambi nasema. Dhambi ni kitu ambacho kinaongea, kinasema. Kwa sababu ni kitu kilicho hai. Amen. Wangapi wanaamini dhambi inaongea? Inasema. Kama unabisha, waulize wamama ambao Ana mtoto pale nyumbani sio wa bwana yake. Yaani katoto alikapata Kisii, alikapata sijui Nairobi, alikapata huko alipoenda kwenye washa, alafu ikawa washa, alafu akarudi na washa. Au alienda msibani huko, kwenye msiba Naivasha, akalia, alafu akalia, akarudi na msiba. Kwa hiyo ana katoto kako pale nyumbani, sio ka mume wake, sio ka bwana wake. Alikanani kila kikatazama ni kama kanasema mama nipeleke kwa baba, huyu sio baba. Dhambi nasema, unajaribu hata kusema, unajaribu hata kusema haka katoto, hey, kamefanana na baba yake. Amefanana. Dhambi nasema wewe shindwa kabisa wewe. Amefanana na baba yake wa wapi? Na wewe baba unajaribu kuangalia unakuta mbona sioni kichwa tofauti, kila kitu tofauti. Anakuambia hapana, hii kisigino, mnafahamu kisigino? Mwisho wa miguu huku. Anasema huko ndio mnafanana. Yaani mimi nishindwe kufananisha, nikafananishe nani? Wa mama. Wa mama Mungu anawaona. Wa mama Mungu anawazumu. Wa mama mliona watoto punga mikono. Ulipata na nani? Una uhakika wale watoto ni wa mume wako kweli? Lakini dhambi inaongea. Ndio maana kuna watu wanakosa ujasiri wa kuomba, wanakosa ujasiri wa kufanya mambo ya kiroho kwa sababu dhambi inaongea ndani yao. Ukitaka kuomba, Baba, katika jina Yesu namkanyaga shetani. Shetani anasema na kale katoto. Wakuta mtu anakosa nguvu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Maana ujasiri hana. Dhambi inaongea. Kwa hiyo kama uliiba simenti ukajengea nyumba, ukaiba mawe ya watu ukajengea nyumba, ukaiba si nini, hiyo nyumba hutakaa na amani mule ndani. Amen. Mpaka utakapotengeneza. Kwa sababu mwenzako alipanga budget ya ujenzi, wewe umemuongezea. Unaondoka kutoka kazini umebeba misumari. Amen. Dhambi ya fundi nyumba. Zile nondo zitakuwa zinaongea, machuma yanaongea, mabati yanaongea, kwa sababu dhambi inaongea. Amen. Ndio. Wakati dhambi za muuza dawa za binadamu, dhambi yake iko kwenye makopo. Kuna makopo dawa zime expire, anaona kutupa ataingia hasara, anaziweka kwenye makopo yaliyo update zionekane ziko sawa. Hajui kwamba dawa iki expire inageuka kuwa poison. Unawauzia watu, halafu na wewe unasema majambazi siwapendi, wakati na wewe unaua kwa kutumia vidonge vilivyo expire. Halafu unasema yani Mungu haleti wateja kwenye duka yangu, yani duka yangu sijui kuna mikosi, sijui kuna laana. Analetaje wewe humo ndani umeweka madawa yame expire? Halafu unaona ni kitu cha kawaida tu. Lakini dhambi ya muuza mboga mboga na nyanya ipo kwenye kale kameza kake kale. Kuna nyanya mbovu anaweka katikati, nzuri anazungushia pembeni. Ukisema nimechagua fungu hili utasikia ngoja ngoja nikuokotee, mteja mfalme. Kumbe anajua utagundua mbovu. Anazoa, anakuwekea kwa mfuko. Unafika jikoni unagundua nyanya nzuri ziko mbili, hizo zingine zote zimeoza zinini. Lakini huyu aliyekuuzia ni mtu anakuja kanisani, ni mtu ambaye tunasema pokea baraka, anasema I receive papa. Una receive wakati wewe tapeli unawauzia vitu watu vibovu. Mboga zimeharibika unaweka katikati, Fresh za leo unazungushia pembeni. Mtu anajua hizi mboga za leo leo, ananunua. Kufika nyumbani sukuma hairiki pale katikati ya weka ya njano, yani imebadilika kabisa. Halafu anayeuza sio mpagani, ni Mkristo. Hajui kwamba hiyo ni dhambi, imemfuata hapo hapo. Wengine hata akikupimia mchele, hesabu ni kubwa kuliko mchele. Yaani anapima moja, anakuangalia. Ukiangalia kidogo huko, sijui unaangalia simu, 5, 6. DHAMBI ya muuza mboga mboga, nyanya nyanya, inamfuata pale pale. Amen. Lazima uwe mwaminifu ili baraka za Mungu zifuatane na wewe. Unapofanya vitu kinyume, kuumiza wenzako, unamuumiza ni Mungu, kwa sababu hawa ni watoto wake, na yeye amekuweka ili kupitia kazi unayoifanya uweze kutoboa. Lakini unatoboaje? Unakuwa mwizi, unakuwa tapeli.